Mradi huu lazima ukamilike katika muda uliopangwa, kwa maana ya kwamba itakapofika tarehe iliyoko kwenye mkataba, mradi huu umeshafanyiwa majaribio, uwe umeshakabidhiwa kwa ajili ya wananchi kuanza kuutumia. Lakini jambo lingine, umakini katika kupokea vifaa. Tunazo historia chache mbaya za masuala haya ya manunuzi ya vifaa kama hayo magari na vitu vingine ambayo yanafanywa na watu ambao wanapewa kazi kama hizi. Kwa hiyo mhakikishe kwamba taratibu zote za kiukaguzi kuanzia huko huko vilikoagizwa vifaa mpaka namna vinavyosafirishwa mpaka kuja kufika huku, mhakikishe vimekuja na ubora ule ambao unastahili, ubora ambao umeainishwa kwenye aidha michoro au kwenye standardi za kiserikali. Lakini lingine, muongeze usimamizi. Swali lililoulizwa pale kuhusu kubomoka bomoka ni swali muhimu sana. Tunajua udongo wa namna hii ni udongo mgumu sana kucontrol, kwa maana huu mchanga mchanga huu wakati wowote ule unaweza kuwa unapasuka, wakati mwingine unaweza kuwa ukipasuka unasukuma structure kwa ndani na inaweza kaleta madhara. Kwa hiyo ongezeni usimamizi, ongezeni utaalamu kuhakikisha kwamba mabwawa haya yanakamilika yakiwa na ubora unaostahili, lakini yanaishi miaka mingi ya kutosha kama ilivyoainishwa kwenye michoro husika. Kwa maana kusitokee tena uharibifu baada ya miaka miwili mitatu unakuta kila kitu kimedumbukia mle ndani, kunakuwa tena hakuna bwawa. Hiyo hatutakubali kupokea mradi wa namna hiyo. Lakini kikubwa, msimamizi ni wewe, project manager, hakikisha unasimamia kila hatua, huu mradi usio kaharibika. Lakini jambo la mwisho kabisa ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais kwamba mkoa wetu unaendelea kupata manufaa makubwa na maono ya Mheshimiwa Rais. Wote mnafahamu kwamba huu mkoa haujawahi kuwa na magari ya kuzoa maji taka, wala haujawahi kuwa na mradi kama huu wa kuzoa maji taka. Huu ndio mradi wa kwanza. Iliyopo hiyo ni miradi ya nisemeje sijui. Lakini huu hapa tumeletewa fedha hizo kwa maana ya kwamba tupate mradi mzuri, mradi utakaodumu, mradi ambao utaweza kumudu kuhudumia wananchi na hasa wa manispaa hapa Mpanda. Na mnaona huu mji wa Mpanda jinsi ambavyo unakuwa kwa haraka. Kwa hiyo mahitaji ya magari pamoja na facility kama hizi za kutupia maji taka ni makubwa sana na yataendelea kuongezeka. Kwa hiyo kikubwa ni kuhakikisha kwamba mradi tulioletewa huu unakwenda kutumika kama ilivyokusudiwa, kwa maana ya ubora na taratibu nyingine zote, na kuhakikisha vifaa vyote viko katika hali nzuri.
Gharama ya mradi huu ni bilioni 1.1. Mkandarasi anayetekeleza mradi huu ni Madema Company Limited. Idadi ya wanufaika ni 245,764. Muda wa utekelezaji ni miezi 18. Fedha zilizopokelewa mkandarasi ambazo amelipwa za awali, advance payment, hadi Februari 20 hadi Februari ni milioni 152. Malengo ya mradi. Lengo kuu la mradi ni kuboresha huduma za usafi wa mazingira katika manispaa ya Mpanda na kujenga miundombinu yenye muundo wa gharama nafuu, ufanisi mzuri ili kukabiliana na ukuaji wa kasi wa manispaa ya Mpanda. Aidha, kuimarisha uwezo wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mpanda katika utoaji huduma endelevu za usafi wa mazingira ambazo zinakidhi mahitaji ya sasa na mahitaji ya baadaye kwa kuzingatia viwango vilivyopangwa kitaifa na kimataifa. Kazi kuu zinazotekelezwa kwenye mradi ni pamoja na ujenzi wa mabwawa mawili ya kutibu yenye uwezo wa kutibu lita 600,000 kwa siku. Mabwawa yenyewe ndo haya mawili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Ununuzi wa magari mawili yenye ujazo wa lita 10,000 na lita 5,000 kwa ajili ya kunyonya maji taka majumbani. Tatu, ujenzi wa miundombinu ya kukaushia tope baada ya kusafisha mabwawa. Nne, ujenzi wa fensi kuzunguka mabwawa urefu wa mita 148.3 na upana mita 86. Utekelezaji hadi tarehe 10 Februari 2025. Utekelezaji hadi mwezi huu ni asilimia 35. Faida zitakazopatikana kupitia mradi huu: itaboresha upatikanaji wa huduma ya maji taka katika manispaa ya Mpanda, kuboresha hali ya afya ya jamii kwa kupunguza magonjwa kama kipindupindu, homa ya matumbo na kuhara. Tatu ni kupunguza gharama ya kuondoa maji taka majumbani katika Taasisi na maeneo ya biashara ambapo kwa sasa inapaswa kukodi gari maeneo ya jirani. Nne, maji yanayotibiwa kutumika katika shughuli za kilimo.
Ujenzi wa mradi umefikia hatua mbalimbali kwa kuzingatia aina ya jengo linalojengwa kama ifuatavyo. Jengo la kwanza ni bwalo. Upande wa ukumbi ujenzi upo katika hatua ya kujaza kifusi, kushindilia na kusuka bimu. Upande wa jiko ujenzi upo katika hatua ya kujenga kuta. Jengo la utawala ujenzi upo katika hatua ya usukaji wa formwork kwa ajili ya nguzo mlalo, gata na slabu. Chumba cha tehama ujenzi upo katika hatua ya kujenga kuta. Maktaba boma limekamilika na sasa hatua ya upauaji ndio inafuata na mafundi wako pale wameanza tayari kusuka mbao kwa ajili ya kupaua. Maabara ya somo la fizikia na jiografia ujenzi upo katika hatua ya boma. Maabara ya somo la kemia na biolojia ujenzi pia upo katika hatua ya boma. Majengo sita ambayo kila moja ina madarasa mawili, kwa maana majengo matatu madarasa mawili na majengo mengine madarasa mawili na ofisi katikati, ambayo jumla inafanya kuwa madarasa 12. Ujenzi upo katika hatua ya plaster, brandering na ufungaji wa gypsum board kwa baadhi ya madarasa.